Mapinduzi haya kutekelezwa mnamo tarehe 12 mwezi Januari mwaka 1964. Nikakueleza swala zima la elimu kwamba elimu sasa ni bure hapa visiwani Zanzibar. Vile vile nyumba za maendeleo ya makazi kwa wananchi hapa Zanzibar, nyumba zile za Michenzani, si Michenzani tu, hata Gamba kaskazini na kusini kule, Makunduchi, Mtemani na Kitongoji kwa upande wa Pemba. Vile vile nyumba hizi zipo, zilijengwa nyumba hizi kwa ajili ya kuondolea adha wananchi wa Zanzibar, tena wale ambao hasa walikuwa wakikumbwa na adha kubwa ile ya utawala wa kisultani enzi zile, kwa upande wa makazi. Kwa hiyo mara baada ya kujengwa kwa nyumba hizi, ile adha ya makazi imeondokea kwa asilimia kubwa. Huyo ni kwa upande wa makazi. Lakini pia kwa upande wa afya, katika kila kijiji kwa sasa tunaelezwa kwamba kuna kituo cha afya. Sera ya afya ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaweka wazi kwamba kila baada ya kilomita 5 kuwe na kituo cha afya. Na tumeshuhudia akiwa ziarani kule Pemba, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alizindua hospitali ya Abdalla Mzee ambayo iko mkoani kule Pemba, hospitali ambayo ina vifaa vya kisasa, ina huduma zote muhimu kwa ajili ya mwananchi wa Zanzibar ambaye anakwenda kupata matibabu katika hospitali hiyo. Vilevile Rais wa Zanzibar alizindua jengo la huduma za mama na mtoto katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja hapa Unguja. Hii nayo kwa namna moja ama nyingine itaondoa na kupunguza vile vifo vitokanavyo na maradhi yanayosababishwa na magonjwa mbalimbali kwa mama na mtoto. Lakini hiyo ni kwa upande wa sekta ya afya. Lakini kwa upande wa elimu, nirejee tena kwa upande wa elimu ya juu. Kabla ya kueleza elimu ya juu, na muona hapa Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete naye yuko hapa kuhudhuria maadhimisho ya miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kweli ni sherehe ambazo zimefana kweli kweli na zimependeza, kwani watu viongozi wote wapo hapa.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, bado tunaendelea kutambulisha uongozi wa gwaride. Gadi namba 8, Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU, mchanganyiko wa wanawake na wanaume, inaongozwa na Captain Ramadhani Ali Hassan akisaidiwa na Luteni Zainabu Shaibu Khatib na Luteni Mohamed Sudi Haji.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hivi sasa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mara atakapowasili uwanjani hapa, inaombwa tumpokee kwa vigelegele, hoihoi, vifijo na nderemo. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawasili uwanjani hivi sasa.
Naam, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu huyu, sasa naye ndio anawasili hapa katika uwanja wa Amani mjini Unguja kuungana na mamia ya Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla kuadhimisha kilele hiki cha miaka 53 mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Naam, taratibu zinaendelea hapa. Naam, ndio anafunguliwa sasa mlango kwa ajili ya kuwasili Mheshimiwa Makamu wa Rais. Naam, huyo ameshawasili, anasalimiana na viongozi mbalimbali wa serikali ya mapinduzi Zanzibar,
Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mama Samia akiwa anawasili uwanjani hivi sasa.
na hatimaye kuelekea jukwaa kuu kwa ajili ya kuchukua nafasi yake.
Tutambue kwamba amefuatana pia na mumewe mzee wetu Bwana Hafidh Ameir. Aidha, tunapenda kutambua pia uwepo wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa na Mama Salma Kikwete.
Naam, Makamu wa Rais tayari amekwisha wasili katika jukwaa kuu na sasa anasalimiana na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini hakuambatana peke yake, yuko na baba yetu Mzee Hafidh Ameir. Haya, naye ameambatana naye kwa ajili ya kuja kusherehekea miaka hii 53 Ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hakuna aliyebaki nyumbani leo hii. Wananchi wa maeneo mbalimbali ya Aman, Magogoni, Chwaka, Uroa, Kiembe Samaki kule Mwanakwerekwe, wote wapo hapa katika uwanja wa Amani mjini Unguja kushuhudia kile kitakachokuwa kikiendelea hapa. Maanake kutakuwa na burudani mbalimbali za ngoma za asili hapa, kutakuwa na gwaride maalum la miaka 53 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Vile vile kutakuwa na mambo mbalimbali, mizinga 21 nayo itapigwa hapa mara baada tu atakapowasili Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nilikuwa nikikueleza matunda ya mapinduzi ni moja kwa moja. Sasa hebu nikueleze kwa upande wa elimu ya juu ni kwamba hali imeimarika kwa kiasi kikubwa katika miaka hii ya 53 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kuna vyuo mbalimbali vikuu vingi tu vimeongezeka hapa visiwani Zanzibar ambavyo vimewapa nafasi watoto wa wanyonge kuweza kusoma na kufika katika elimu ile ya juu. Kipo chuo cha taifa cha SUZA, kipo chuo kikuu cha Chukwani, chuo kikuu cha Zanzibar, Zanzibar University nacho kipo kinafahamika kama ZU. Halikadhalika chuo cha uongozi wa fedha Chwaka nacho kipo hapa Zanzibar, na vile vile iko taasisi ya sayansi ya afya